Dar es Salaam Tanzania, ule usiku uliokuwa ukikungojewa na watu wengi, ama siku iliyokungojewa na mashabiki wa masumbwi, imebaki siku moja.
Haya, nawashukuru sana mashabiki wa Bonisela, mmefanya kazi kubwa.
Tupo hapa Las Vegas ambapo zoezi la kupima afya na uzito kwa mabondia ambao watazichapa siku ya kesho linaenda kufanyika hivi karibuni.
Changamoto nyingine ni za ushindani. Tukutane kesho Kinesi, au sio? Nawakubali, asanteni.
Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera yupo Victor Dennis.
Tukutane kesho jamani, tunatakia kila la heri, mchana mwema.
Twende tukashuhudia zoezi hili la upimaji afya na uzito siku hii ya leo.
DJ
Sio kwa ajili ya nini, sio kwa ajili ya nini, ni kwa sababu ya upendo wao. Kwa siku ya kesho tarehe 15 mpaka hapa nilipo nimejiandaa vizuri na chini ya kocha wangu Chala Chala kutoka Manchester Garden Boxing.
Pengine unaenda kucheza na Peter Tosh, miongoni mwa chipukizi ambaye anatamani kufika mbali kama wewe.
Nipende kukufahamisha kwamba tiketi tayari tunazo hapa, tiketi ziko hapa, unakamata tiketi yako
Unalipi sasa la kumzawadia kuelekea siku ya kesho?
Nitamzawadia kwa sababu mwenyewe bado sijafika, bado nipo safarini.
mapema, alafu unaliamsha.
Tunakuja mapema tu.
Nitamzawadia kwa sababu mwenyewe bado na uchu wa maendeleo na bado sijafika nataka kufika.
Mapema tu
Naona wanangu wa
Nitamsurprise.
huyo.
faida wako hapo wengine,
Nitamsurprise, wote tutakutana, tutajua sasa nani mwenye nguvu kati ya Ngadu na Toshi.
Raundi ya malizi. Raundi ya malizi huyo.
Mabibo hajakuona muda mwingi Tanzania, Dar es Salaam kwa ujumla.
Wa mjomba. Moja hapa tunywe basi.
Unalipi sasa?
Wa mjomba moja.
Utawaletea kile ambacho wamekuzoea ama unakuja na kitu kipya?
wale machampion wa kitaa waliocheza Shekilango na Tandale, msiondoke, nahitajika kuwepo hapa.
Kimya kingi kinakuja na mshindo. Wajiandaa kupata vitu vizuri kutoka kwa Ngadu kwa sababu nimejiandaa vizuri kama nilivyosema hapo mwanzo, nipo fiti. Kwa hiyo ajiandae, Peter Tosh, umelamba njia ya kisu, utakatika ulimi.
Mapema tu kafa huyo.
Alafu umekuja nyumbani. Kwenu huko ulipotoka Temeke. Umekuja nyumbani kiwanja cha Kinesi Mabibo.
Raundi ya malizi.
Mega Samuel, zungumza na mashabiki wako.
Kwa kumalizia, Mabibo, Manzese, Tandale, Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, unalipi la kuambia kuelekea Payback Night siku ya kesho?
Haya, mashabiki jamani, kama mlivyojitokeza leo, kesho tukaijaze Kinesi.
Mimi nacho kuambia kwamba bila wao hakuna mimi. Siku ya tarehe 15 Jumamosi watokee kwa wingi waje kuona mwana Mabibo, mwana Manzese, mwana Kigogo nafanya nini katika siku hiyo katika ulingo.
Hizi ni vita, vita kubwa, changamoto zinatokea. Kwa hiyo tujihakikishe wote tunakuwepo pale.
Na msambaratisha Peter Tosh. Yeah.
Abdalla Neneko pia popote ulipo, Sharon New umefanya kazi kubwa sana, pia ni moja kati ya wadau wakubwa, ukiacha kuwa na talent yako referee, lakini pia ni mdau mkubwa sana wa ngumi.
Vibe ni kawaida, vibe ni kitu cha kawaida, kuwa na mashabiki kama hivi, maana watu wanamsupport nini ni kawaida. Ila mimi nasemaje, kesho mimi nakuja na nitakuja na watu wachache na mashabiki mimi nitawapata ndani ya ulingo. Anayecheza vizuri siku zote ndo anashabikiwa.
Abdalla Neneko pia yuko hapa ndani, inakuwa ni mzuko mwingi zaidi.
Shabiki hapendi mpaka anayepiga.
Pengine experience ya Boni na wewe ni kubwa, kipi ambacho unawaahidi wana boxing ya Tandika Firestone kwa ujumla?
DJ, let's go.
Mazoezi nimejiandaa vizuri, ana experience, ni bondia mzoefu, ni bondia mkali, siwezi kumbeza, ila naahidi ushindi mwanzo mwisho, mapema tu.
Nitambue uwepo pia wa Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Ngumi nchini Tanzania, bradangu Abdalla Chorembo yuko pale.
Unalipi sasa la kuambia mashabiki wa masumbwi pamoja na Firestone Boxing Club pamoja na JKT Mbweni Boxing Club?
Na kikubwa viongozi wangu wa Mbweni, ningeomba waendelee kunisapoti na kesho waje kwa wingi.
Tambue uwepo wa katibu Silas yuko hapa pamoja na viongozi wa ngumi wote, bila kumsahau Dani kutoka Robiwan Pharmacy, Madam Wadija pia.
Napenda kuwashukuru mafaza zangu wa Firestone, kocha wangu Badi, Faza Cholo na wengine wengi, Faza Omari, akina Blaza Shebi, wanangu wa 26 Life, mablaza, familia kubwa Sheba Rose, naomba ije ni support kwa wingi na ahidi sitoangusha.
Yeah, inakuwa ni mzuko mwingi zaidi. DJ, let's go.
Shukrani.
Ushindi mwanzo mwisho. Hata angekuja na watu 500 tutabakia wawili ndani. I believe my skills, I believe my talent. Hakika hii mechi hatotoboa.
Hawategemei kitu cha kipekee sana na wategemee ushindi kwa sababu nimejipanga. Naposema nimejipanga, nimejipanga kweli kweli kwenye pambano, na kama nishawahi kumwambia awali kwamba yeye anasema mechi anachezaga Ulaya ana bongo sparring.
Wale wanaocheza pale Kisa pamoja na Tandale kwenye champion wa kitaa, naomba msiondoke.
Mimi nafikiri ndio picha yake ya kwanza amepata mechi sasa hivi.
Kama unajijua wewe ni boxing na ulicheza champion wa kitaa, usiondoke, uonane na kiongozi wa profesa makamu wa rais, uje hapa kwa ajili ya kupata maelekezo.
Pacquiao anasifika kwa mchezo wa kukwepa, mchezo mwepesi. Wewe umemwandalia nini na kipi ambacho Yomba Yomba ambacho amekupatia kuelekea siku ya kesho?
Yaani bora asikwepe, kwa sababu ni bora agande tu nimpige huko ameganda, ili mradi, kwa sababu atakapokuwa anakwepa kwepa anaweza akapigwa sehemu ambayo sistahili kupigwa.
Tunarudia DJ,
Kwa hiyo bora agande tu nimpige kama roboti.
Vipi, wategemee matokeo ya majaji ama mapema tunamaliza?
Matokeo yangu mimi namwachia Mwenyezi Mungu.
DJ twenzetu,
Najua yeye ndo mwamuzi wa yote, lakini mimi najua hapa kwangu ushindi tu.
let's go.
Shukrani.
Okay, kwa majina naitwa Denzel Onyango aka The Punisher, the current PST champion.
Fight yako ama pambano lako dhidi ya Dula umelipokeaje?
Fight yangu niliambiwa nimekuja ka replacement, lakini niko ready kwa pigano.
Pengine Kenya na Tanzania wategemee mchezo wa aina gani siku ya kesho?
Kesho nataka kuambia mafans wangu wa Kenya tukue ready kesho, tunarudi Kenya na ushindi. Kwa mashabiki nataka kuambia kesho watarajie vita mzuri, tutapigana vizuri, lakini ushindi inaenda Kenya.
Dula anasifika kwa ni mpambanaji mzuri, ana uvumilivu. Wewe kwenye hili umelipokeaje?
Abdullah, hiyo yake ya kusema ati ana uzoefu ana nini, ndo kesho atajua yeye bado yeye ni mchanga kwa boxing.
Kwa kumalizia sasa, waambie jambo wa Tanzania, Kenya pamoja na mashabiki kwa ujumla.
Nataka kuambia hivi, Namalizana na Abdullah, after hiyo nikuje nipige anajiita King Loda Maugo, alafu nimalizie Madonga, alafu nifunge chapter.
Fight. Unajua fight zote za leo ni fight ngumu. Na kama mmeona leo shughuli ambavyo imekuwa shughuli ngumu sana, lakini hii ni ishara kwamba mechi zote za kesho ni za vuta ni kuvute, yani kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa hiyo Katompa tunaweza kusema ni changamoto. Binafsi naona ni changamoto ya kiusafiri, kwa sababu mimi nimefanya maandalizi mazuri, maandalizi ya kutosha. Kikubwa twende mbele, twende na fight yetu kesho. Tuwaunge mkono mabondia ambao wamejitokeza kupima uzito. Mabondia ni wazuri, na bado mpaka sasa jitihada zingine zinaendelea kuhakikisha kwamba jambo hilo linakamilika. Maandalizi mengine yako vizuri na uwanja leo hii utakuwa uko tayari. Niseme tumefanya maandalizi makubwa sana. Mashabiki wasipojitokeza watakuwa wametuangusha sana kwa maandalizi mazuri ambayo tumefanya, na fight zilizopo ni fight kali ambazo zote zingeweza kuwa main kali. Nafikiri mmeona hapa haijaleta reaction yoyote kwa fight ile. Maana yake ni kwamba fight zingine zina uwezo mkubwa wa kukava chochote kinachoweza kujitokeza.
Mtazamaji, kama alivyoshuhudia zoezi la kupima uzito na afya kwa mabondia ambao watazichapa siku ya kesho tarehe 15 Julai 2023 pale Kinesi jijini Dar es Salaam limekamilika kama ulivyomuona Nassib Ramadhani, Loren Japhet, Boni Sela, bila kusahau Peter Toshi. Hao wote ni mabondia ambao watashuhudia siku ya kesho. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Vic Daniels. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV.